Unajua ulivyonichosha wewe.
Okay.
Yaani mume wangu hata hawezi kunichosha kiasi hichi.
Ya kweli hayo mama.
Sasa nitakuongopea nini?
Maji. We Maji.
Baba.
We Maji.
Hmm? Shikamoo baba.
Eh. Ji mwanangu.
Hmm?
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mbona uko peke yako?
Mama hayupo.
Mama hayupo?
Eh, kaondoka.
Kaenda wapi?
Mimi sijui.
Eh.
Kila siku ananiachaga.
Kila siku anakuachaga?
Mm.
Kwa hoga anakufungia ndani?
Eh.
Maskini ya Mungu mwanangu. Pole.
Haya.
Nakuja sawa mwanangu? Mama kwa shida gani huyo?
Sijui.
Si. Mwanamke huyu hata kunitia aibu saizi. Kaenda wapi huyu? Ji mwanangu.
Hmm?
Kwa hoga unalala mwenyewe siku zote? Maskini ya Mungu. Pole. Sasa hivi sina usingizi. Twende basi chumbani ukapumzike mwanangu, sawa? Ah. Huyu mwanamke atakuwa yuko wapi huyu? Ngoja nimpigie simu. Ah, nikimpigia kawaida huyu tuja kama nimerudi, ngoja nipige kwa njia ya WhatsApp. Piga za video call.
Kwa ndo sababu ambayo inapelekea mpaka
Mume wangu ananipigia video call.
Usipokee, kata kata. He. Anakata. Huyu Maji vipi huyu? Yaani anakata nisimuone alipo.
Ngoja nimwahi nimpigie mimi. Nimpigie mimi. Kwa kawaida.
Au karudi?
Hapana, hajarudi, asingenipigia kwa njia ya WhatsApp. Atakuwa hajarudi. Ngoja nimpigie.
Ah, kapiga.
Halo mpenzi.
Mbona upige simu nakata mama?
Amna mume wangu. Naona itakuwa ni mtandao tu unasumbua.
Vipi mwanangu?
Safi, uko poa?
Poa, sijui wewe.
Mimi niko njema. Mke wangu.
Unaendeleaje huko?
Mimi namshukuru Mungu niko sawa, hofu kwako tu ambapo uko mbali na mimi.
Nashukuru Mungu hatujambo.
Je, anaendeleaje?
Ajambo.
Upo naye hapo? Naomba nimsikie basi mwanangu.
Mpenzi, saizi amelala mtoto.
Mama, una uhakika?
Ndio mume wangu amelala.
Uko wapi? Maji.
Niko nyumbani mume wangu. Kwani uko wapi?
Kwani unajua mimi nilipo? Si nipo kazini.
Sawa mume wangu, hamna shida, niko nyumbani.
Ah. Sasa kama ningekuwa nipo Tanzania singekupigia kwa njia ya kawaida. Usiona nitumia WhatsApp.
Ndio mume wangu.
Okay, sawa mke wangu, mimi nikutakia usiku mwema.
Asante mpenzi, na kwako pia nikutakia usiku mwema.
Malaika wa baraka wakulinde.
Amina mume wangu, na kwako pia.
Nakupenda.
Nakupenda sana mume wangu.
Ni chumba basi.
Mwah.
Asante.
Asante mume wangu.
Okay, bye.
Bye.
Hivi mmoja anachukuliaje huyu? Oh. Hii haijaisha.
Sio mpaka mchumu mkisi wa nini bwana wewe.
Acha wivu basi. Sasa hapa nikwambie kitu. Muda umeenda sana. Nipeleke nyumbani.
Sasa jamani, si tutakupeleka hata saa 11 hivi, saa 10 angalau kidogo freshi.
Ni twende tu sasa hivi. Si unajua pale mtoto akishtuka tu pale peke yake. Sio poa. Twende bwana.
Basi wajiandae basi tuondoke.
Basi poa.
Hello?
Jei,
Yeah.
vipi hali mzee?
Salama, habari?
Safi. Mwanangu hapa nimevua kinyama yani. Yaani nimefika hapa nyumbani sielewi mazingira mwa mshikaji wangu yani.
Kwa nini?
Yaani mbili haikai moja haikai mshikaji wangu.
Shida ni nini?
Yaani huwezi amini babu, nimefika hapa nyumbani hapa namkuta mtoto ndo amebaki nyumbani. Mama yake kamfungia mlango katoka. Alafu inavyoonekana maana yake, yani mke wangu ndo tabia yake kuondoka ondoka.
Kwa hiyo katoka kaenda.
Mimi nikiwa sipo yeye anaondoka.
Oh.
Sasa hii saa 8 za usiku sasa hivi narudi mwanamke simkuti.
Hiyo shida nyingine tena isee.
Mwanangu naomba uje nyumbani hapa chapu tufanye jambo mshikaji wangu, maana sielewi.
Ah, hapo nyumbani kwako?
Je, njoo mwanangu tusaidie tunafanyaje?
Ah, basi dakika chache.
Haya naomba.
Sawa.
Twende.
Tunaangalia usalama kwanza, si unajua tena.
Usalama gani? Kila kitu kiko shwari. Ameshanipigia simu hapa, yuko zake nje huko.
Sasa kwa namna na jinsi ambavyo nilivyofanya hiyo kazi leo, haina haja ya kuingia ndani, mimi ngoja niishie hapa hapa.
Bwana, ingia ndani.
Ah, huyo mamkali vipi tena jamani? Mimi si nishafanya kila kitu. Alafu kuna muda mwingine naweza mama yako akarudi, si unajua tena.
Hawezi rudi yule. Yuko nje sasa hivi, sio tuwasiliana naye sasa hivi, pana ushahidi jamani, na amesema yupo bado huko Kongo. Na amenipigia kabisa kwa kutumia WhatsApp. Hayupo. Kwa hiyo tulia.
Mamkali lakini sawa, kwa sababu ni wewe tu, ngoja nikusaidie.
Nisaidie kufungua hapo maana mlango mgumu.
Ushapagawa, sijui ndo mahaba.
Fungua bwana. Fungua bwana.
Wewe wacha wewe.
Nifungue. Ni leo.
Tuondoke sasa.
Kafungua kwa kagumu wako. Jamani.
Nimekuza. Yaani kamelala.
Yaani kwa namna mtoto jinsi ambavyo anavyoenda na kuwa, kwa mfumo huu itakuwa ni mipasi tu yani.
Sasa hapa tuingie tukalale humu ndani.
Wewe uelewi mama. Ndio maana wanasemaga wahenga wanasema popote kambi. Kwa hiyo ina maana kwamba si kule sisi tumetoka magetoni. Umeona? Kwa hapa tutulie zetu hapo kwenye sofa nini fresh, kuna style fulani hivi ambazo wewe huzijui. Nimezidownload kichwani kwa hapo nikipita ni wanasemaga ni mati na makisi ndo haya.
Ndio maana nakupendaga yani.
Twende mama mtu. Mamkali. Twende mama.
Jamani.
Wow. Sasa unajua jinsi ambavyo tulivyotembea umbali huu? Kidogo starter sasa imeshaanza kuamka tena, kwa hiyo tuanze kuliamsha.
Wewe tena.
Si unajua tena.
Hata upoi. Nani tena?
Itakuwa majirani ni?
Majirani saa 8 hii, majirani wanatoka wapi saa hizi? Milango. Ngoja nichungulie.
Vipi?
Mume wangu.
Mume wako? Mtume, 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 haki ya Mungu leo na mwaga nyia. Sasa mimi nitaenda wapi?
Sikiliza nikwambie.
Nini?
Kaa nyuma ya pazia.
Alafu mimi nitatokaje? Ndo nitalala humu.
Subiri. Yaani mimi akija nitahakikisha anaingia ndani. Akiingia ndani wewe unatoka, sawa?
Lakini mimi ningekuambia.
Tulia hivyo hivyo.
Sawa.
Karibu mume wangu.
Asante, vipi?
Salama.
Pole bwana kwa kusumbua ushahara zako.
Karibu. Ah, jamani, mume wangu. Sasa nini kuja saa hizi bila taarifa? Mimi najua upo Kongo. Ai, na mume wangu jamani.
Mbona hema sana?
Hamna kitu mume wangu. Yaani sijui niseme ni surprise, yani imenichanganya kidogo. Ila nilikumiss. Karibu ndani mpenzi.
Surprise kama hizi muda mwingine ni nzuri. Ndio nakupendaga sana mke wangu. Maji mwenyewe. Nini tena maji?
Ila Baji, mimi sijapenda ulivyofanya bwana.
Kwani nimefanyaje mke wangu?
Wewe unakujaje bila kunipa taarifa?
Oh. Just relax. Unajua kuna kipindi mtu lazima umfanyie surprise, unamshtua moyo.
Surprise gani saa hizi usiku saa 8 jamani? Au ndo unataka unifumanie unitafutie sababu?
Sina hata sababu hiyo. Nakupenda ujue.
Nakupenda pia.
Cheupe wangu. Okay, basi ngoja nipumzike walau. Nipunge walau hata upepo. Unajua tena mchoo kibao.
Tuende tukapumzike chumbani kwanza.
Unajua nini? Weka hapo kwenye kiti.
Amna, twende chumbani ukaoge nikukande kande kidogo. Sinajua.
Basi kaandae mazingira afu nitakuja.
Basi sawa, nakusubiria. Bye.
Okay, bye. Maji mwenyewe.
Mume wangu.
Chuchuchu.
Vipi wewe? Mimi nimejua umeshatoka. Unafanya nini?
Amefunga mlango upo umebanwa na funguo. Kachukue funguo chapu basi.
Na
Tumeshafumaniwa, kachukua funguo chako mama. Blaza samani. Kaka. Akia Mungu naomba tu nielewe. Mimi hapa blaza akia Mungu tena mimi nielewe. Mimi nategemewa na wazazi alafu wazazi wangu wapo wamefariki.
Maji.
Mume wangu Baji.
Mke wangu umekosa nini kwangu? Nafahamu kila kitu kwako Maji. Nilipokupigia simu nilikuwa nyumbani hapa. Kumbe wewe huwa unaondoka, unamwacha mtoto peke yake, unamfungia ndani. Maji, una roho gani wewe? Mbona kama ile hii ni roho kinyama kabisa. Ah, basi imetokea shoti humu ndani, nimepiga mtoto yuko ndani. Nyumba zenyewe madirisha ya grill haya ni kama tuko kwenye jehanamu.
Nisamehe mume wangu.
Kwa sababu upuuzi wako. Kwa mimi nikitoka kutafuta hela mke wangu wewe unabaki na upuuzi wako. Unamwambia kwamba hakuna shida, wewe njoo ingia tu ndani. Kumbe ni mazoea kila siku unafanyaga hivyo.
Ni leo tu mume wangu nimepitiwa.
Sikilizeni. Hapa kila mtu atakula kulingana na urefu wa kamba yake. Brother, sikufanya kiki, yani sikufanya chochote.
Na?
Sikufanya kitu baba.
Nashukuru sana kaka.
Ila hilo begi lina kila kitu cha mke wangu. Kwa mtaanza maisha, lakini siwezi kuacha hivi hivi. Kwa sababu hapa nilipo niko mimi na nyie, hakuna ushahidi wa aina yoyote.
Hey, mume wangu, mume wangu, mume wangu nisamehe.
Sasa mimi nitampeleka wapi kaka? Mimi maisha yangu yenyewe apeche ya lolo kaka.
Inspector.
Inspector, Inspector tena.
Kaa chini.
Sawa sawa sawa.
Mbavu.
Ndo wasaliti, si ndio?
Afande.
Na
Mimi sina cha kuongeza. Umeona kila kitu. Nimekuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho.
Yes. Sasa tulia basi.
sawa sawa.
Mwanangu nitamlea vizuri sana. Huyu hanishindi. Yaani huyu bado huyu ni mkubwa sana. Maji kwa hapa. Nisamee mamangu, nisamee. Sina uamuzi mwingine zaidi ya huu, ndio uamuzi wangu wa busara na hekima.
Nisamehe mume wangu.
Utakwenda kukutana na mkono wa sheria, lakini pia kuanzia leo huyu ndio mume wako. Tunawafungisha ndoa mbele ya hakimu, mbele ya majaji, mbele ya wazazi wenu, mbele ya familia yenu, mbele ya ukoo wenu. Inatosha mama, inatosha. Kwa aibu hii.
Sasa mimi naomba niachie hawa.
Nakuamini sana.
Mimi naenda nao. Wewe tu dili asubuhi na mapema. Utanikuta mahali husika.
Chukua begi lako mama G. Chukua begi lako.
Na mtoto.
Fanya haraka tuondoke.
Ila blaza umenifikiria.
Nikufikirie kwa lipi?
Watu kama hao sisi tunawataka sana.
Maji, siamini macho yangu. Mwaka wa 15 kwenye ndoa. Ah! Nitamlea mwanangu bwana.
Waweza futa machozi ila yasikauke,